Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi sana unabii unapotimia. Ni furaha yangu unabii utimie. Mimi sio nabii naye tabiri tu vitu vinakuaga hewani. Vikiwa hewani wewe ndo una shida, wala mimi sina shida. Bwana asifiwe. Lakini nikitabiri kitu alafu nikamshauri mtu alafu nikaona kimetimia, huwa nafurahi sana. Kapo hii nilitabiri na alikuja Godliver hapa, mama kweli sijui kama nitaolewa, sijui tena, nimeshakata tamaa. Akatoka kwa watumishi wake huko manabii wakawa wanamwambia wewe zaa tu mtoto wako. Mwambie mwenzako be careful makanisa sasa hivi. Kwa hiyo akawa anamwambia zaa mtoto wako tu, wewe mzae tu mtoto wako basi umlee, usihangaike na kuolewa. Kwa hiyo akakata tamaa kabisa, mpaka akawa anatamani awe sister tu, yani sijui arudi huko alipotoka awe tu sister kama wanafaa. Kwa hiyo amekata tamaa mpaka mwisho, na alivyofika nikamwambia hapana, ndoa yako ninaiona, utaolewa kweupe na nitakaa high table. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaa. Sasa haikuishia hapo, akawa mvumilivu. Usifikiri kukaa kwenye madhabahu sahihi ni rahisi. Unaweza kwenye madhabahu kengeufu kakaa miaka hata 7, 8, 9, lakini ukija kwenye madhabahu sahihi Mungu yupo na kuna majibu yako. Vita lazima vipo, adui hapendi kabisa, atataka kukutoa miungu na wachawi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini nikamwambia fanya maagano yako ya sadaka. Akasema mama, mimi nitanunua umeme wa kanisa kila mwezi. Piga makofi kwa ajili yake. Najaribu kukuambia ili na wewe uzingatie. Nikamwambia sasa dumu, maana haiwezekani pia kupokea miujiza huku huko huku huko huku. Mguse mwambie huko huku bado na huku. Lazima malaika wajue ni wapi watakukuta. Usiwe huku na huku. Kaa pamoja. Huko unaona hakuna majibu, kimbia. Kaa huku. Fanya kafara zako mahali pamoja. Malaika wanaohudumia huku wakukute huku. Nikamshauri nikamwambia tulia huku. Usiende huko alafu ukaja huku. Kama unakaa huko, mama huko miaka 7 nimekaa si miaka mingapi hamna kitu, naomba nikae huku. Nikamwambia tulia sasa. Fanya makafara. Huo ni ushauri wa bure natoa, na nataka nikusaidie wewe mtoto wa Mungu ambaye uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akatulia. Tukawa tunafanya sasa kazi ya kuanza kuchagua vijana. Na mimi napenda sana ukitembea na nabii lazima unishirikishe. Usifanye maamuzi yako. Unakuta wasichana wengi na vijana wengi kashalala naye, kashampenda, alafu ananiuliza, mama, huyu ni wangu, huyu si wangu. Sasa mimi nikuchagulie yupi? Wewe umeshalala naye, umeshampenda, mimi nitakukatalia vipi? Lakini ingekuwa kwa huyu alimuona, akaanza, tukaanza kuchagua. Baadaye nikamwambia huyu Eli anafaa. Tarehe 4 mwezi wa 10 kweli nabii akakaa high table, harusi ya maana na leo ni official Mr. and Mrs. Elihuruma. Hebu karibu tuwasikie maharusi.
Jesus kanisa, Jesus mama, Jesus baba.
He's my everything mwanangu.
Napenda kumshukuru Mungu sana, Mungu wa hema la makimbilio, mama yangu nabii na baba na wana hema la makimbilio kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kuongea, nadhani utambulisho tu wenyewe unajitambulisha wenyewe. Ila naomba tu niwatambulishe kwenu mke wangu rasmi Godliver Joas.
Piga kelele kwa Yesu.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Haikuwa rahisi, haikuwa ngumu sana pia, kwa sababu hema la makimbilio hamna kitu kigumu. Na namshukuru sana Mungu kweli amenitendea mengi na nashukuru sana. Amina. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Jesus mama, Jesus baba, Jesus kanisa.
He's my everything mwanangu.
Kipekee kabisa tunapenda kumshukuru sana Mungu wa hema la makimbilio kwa mengi makuu aliyotutendea tangia tulivyoanza process mpaka kuimaliza process. Tumemwona sana Mungu wa hema la makimbilio. Ametuinulia watu, yani watu wa mataifa, maana yani tuseme watu wa mataifa. Tunawashukuru sana pia na watu wa hema la makimbilio. Mungu awabariki sana mlikotoa, Mungu akazidishe maradufu. Yani nawashukuru pia wana maombi, walikuwa wanakesha kwa ajili yetu, wamekesha sana, na nilikuwa nikiwashirikisha pia wananiambia nisiogope. Nikimshirikisha mama ananiambia usiogope mama, walikuwa wanashirikiana pamoja na baba. Tunashukuru sana Mungu wa hema la makimbilio. Sifa na utukufu tunamrudishia Bwana Yesu.
Amen. Mshangilie Yesu vizuri, mshangilie Yesu vizuri.